Niweze kudemonstrate kwamba tunahitaji wazazi, mchango wa wanafunzi, mchango wa walimu. Mimi nitaendelea kufanya mengi. Kuna programs hata nikitoka hapa, kuna mahali natengeneza matofali huko juu. Natengeneza kitchen pale Mhange ya shule. Na bado pia nimemark shule mbili hapa Wundanyi sub-county zenye nitazifanyia renovation kwa mashirika mengine, na si kwa mashindano kabisa, ni kwa sababu hii jamii imenilea na kile kidogo ninachopata lazima nirudishe kwa familia. Leo nimeleta laptop hii kwa kijana, ametufanya very proud, amepata A, mmesikiza sifa zake. Jimmy Fallon, wapi makofi ya Jimmy Fallon? Tunampatia laptop, najua anaweza kuwa ako na laptop nyingine, lakini tunamwongezea. Na laptop hii, kijana mwenzangu, naomba ikukumbushe kwamba na wewe ukienda pale ukiwa daktari, uje tukupokeze kijiti cha kusaidia jamii. Mnajua hii race inakuanga ya kupokezana kijiti, si ni kweli? Si ni kweli? Si inakuanga ni race ya kupokezana kijiti? Nataka pia nisisahau kumshukuru MP wetu kwa kutupatia dormitory ya mpya, na pia kwa sababu ni race ya kupokezana kijiti. Race ya kupokezana kijiti inataka vitu mbili. Number one, yule mtu anakuja, anakuja na spidi kabisa, na yule mwingine anangoja hiyo kijiti, anakuwa tayari namna hii aichukue akimbie nayo. Sasa sisi mkituona namna hii, sisi tumekaa tayari tuwe champions wa elimu, na hiyo kijiti ikija na spidi ya 120, mimi naichukua na spidi ya 200, nachomoka kama pikipiki ya kuibiwa ama ile gari inapeleka miraa ya Meru. Asanteni sana, naomba nikaweze kupeana hiyo laptop, na pia shukrani yangu kwa walimu, najua ni wengi, ni wachache, niwapatie mbuzi, na ni mbuzi kidogo, lakini najua tutaendelea kuongeza na tuko na wadosi hapa, najua wataongeza mbuzi nyingi zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Alikuja kwa ofisi yangu akaangalia majibu ya form 4s, akasema, "Mbona hawa ni term 3 ndio wamepata D, Dr. Aggrey?" You remember? Tukawaita. There were 15 boys, tukaongea na wao. Imagine, nine of them qualified for university. I'll never forget that. And then number two, about my friend. This one goes to the boys, our moms, our parents. They pour everything on us to be Dr. Aggrey. Yeye aliniambia his biggest dream when he was learning was siku moja anunue gari, apandishe mama, ampeleke kanisani. That was his driving force. So when he bought his first car, mtu wa kwanza kupanda ile gari alikuwa ni nani? Alikuwa ni mamake mzazi. Nyanyake mzazi, ambaye alimlea. Anasema he never forget that joy. Never, because alipokuwa akisoma, he used to see vehicles in his village, but parked where? In the neighbors. Akasema, "One day, one day, through the grace of the Almighty, gari itapaki wapi? Kwao," na imefanyika. Boys, go be the next Mr. Mbele. Sawa sawa? Wapi makofi ya Bwana Mbele? Thank you, thank you so much. You can now receive our awards. Pictures zilikuwa naweka kwa mgongo vizuri, very securely. Anything, give it to our guest.
Okay. I'm very happy. Bwana Athanas, thank you very much. At least nimepata resource. Tukienda pale medicine, at least I'll have something to spend my night with. Mr. Lumula was saying nights are precious. So during the day I'll be in class. At night, thank you for this. Asante sana.
Wabagora maisha ge kwa Mombasa sana. Visirila kwa bwana.
Nekunda viche vinionje a Mombasa sikunde kukaiya. Nave kunda kwenda mzinyi.
Kwende mzinyi mkamboye. Mombasa kira vadavida.
Maana nave vantu neve kunda kuneka kazi, vave nivonya wivu.
Wivu sa vadavida.
Nde kunde maendeleo.
Haya, sherehe tunazo hatuna? Sherehe tunazo hatuna? Aha, tupige shangwe, vigelegele, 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 vigelegele. Aha, asante basi.